Ndoa yako na familia yako, inayoamua kuishi kwako, inayoamua wapi ufike, inayoamua utembee na yeye katika maisha yako. Damu iliyobeba kusudi la maisha yako kwa mwaka 2026. Tunamwamini Mungu katika damu, tunamwamini Yesu katika mwili wake, kwamba Yesu leo tunakubeba, unaingia pamoja na sisi, tunaanza safari na wewe kwa mwaka 2026. Tutembee na wewe, tupite na wewe, utuepushie na magumu, tembee na wewe, utuepushie na vita, tembee zilizoelekezwa kwetu, tembee na sisi kila tutakapopita, tembee na sisi makazini kwetu. Unatoka umekata tamaa, bosi amekutukana kazini kwako, lakini hapa tunakuona mbabe, tunakuona wa amani, lakini kazini kwako umechoka, umetukanwa, umekata tamaa. Yesu anarejesha uhai ndani yako.
Amen.
Anarejesha kibali. Uwe na kibali, utembee na kibali kazini kwako, wakuone wa maana. Haleluya.
Amen.
Tunapokwenda kula mwili wako, Yesu alisema, mnapokula mwili wangu na kuinywa damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Tunakumbuka mauti ya Yesu Kristo, kufa kwake, kuzaliwa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake na kurudi kwake. Yesu atusaidie tunapoanza mwaka 2026. Uliumwa mwaka 2025, ulikata tamaa kwamba ungekufa, lakini Mungu amesema nipo na wewe. Mungu akuongoze tena mwaka 2026. Damu yako Yesu Kristo na mwili wake uondoe magonjwa ambayo adui anataka kupandikiza kwako, akayaondoe kwa jina la Yesu. Yale magonjwa ambayo yamepangwa uanze kuumwa ulipovuka mwaka, kwa jina la Yesu hii damu ifute kabisa kwa damu yake. Ifute mauti kwa jina la Yesu, ifute magonjwa, ifute kila mabaya, kila mitego iliyoelekezwa kwako, iwe kazini, iwe ofisini kwako, iwe biashara yako. Wamesema ufilisike, biashara yako ife, biashara yako ikanyanyuke kwa damu yake Yesu Kristo. Amen.